Maana kuna shekhe mmoja hapo Rahmani pale Masjid Rahmani, ilikuwa watu wanaenda kusoma tafsiri ya Qur'ani kuanzia saa 10 usiku. Saa 10 usiku watu wasoma tafsiri ya Qur'ani, na wamejiwekea muda maalum wa kumaliza msahafu kwa tafsiri. Sasa hiyo spidi anayokwenda nayo mmeelewa, tumeelewa, watu wanakwenda, wengine hata hawaelewi, lakini lazima ratiba ikamilishwe. Kama tumepanga msahafu baada ya miezi miwili umemalizika tafsiri, hiyo ndio hivyo hivyo. Watu wanasoma mpaka wamechoka sasa, kwa sababu karatasi nyingi, yani mtu hatajua anaanza kupitia wapi. Kwa hiyo usomaji huo si usomaji rafiki. Sema al-ilmu yu'khadhu shay'an fa shay'an, elimu huchukuliwa kidogo kidogo. Naam. Qira'atuhu sallallahu alayhi wasallam ayatin ba'da al-Fatiha fil akhiratayn. Qira'atuhu, kisomo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qira'atuhu sallallahu alayhi wasallam ayatin, kisomo chake cha kusoma aya baada al-Fatiha, baada ya kusoma suratul Fatiha, fil akhirataini, katika zile rakaa mbili za mwisho. Wakana, na alikuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yaj'alu rak'ataini al-akhirataini, akijalia zile rakaa mbili za mwisho, aksara, akizifanya kuwa ni fupi, minal ulayaini, kuliko zile rakaa mbili za mwanzo, qadra nisfi, kiwango cha nusu ya rakaa mbili za mwanzo. Kwa hiyo kama rakaa mbili za mwanzo alitumia dakika 5 kusimama, manake rakaa mbili za mwisho atatumia dakika 2.5 kusimama. Au anasema qadra 15 aya, kiwango cha kusoma aya ngapi? Aya ngapi? 15. Sasa aya 15 jamani, ni swafa hiyo. Yaani hapa tunapata taswira kuwa swala ya Mtume ilikuwa sio swala ya haraka haraka, kwa sababu kama rakaa mbili za mwisho ni sawa na kusoma aya 15, aya 15, aya 15 hizi ambazo zisiwe ndefu hizi, urefu wake ambao ni wa kawaida tu. Tukisoma aya 15 katika swala, mara nyingi tunaposwali sisi aya zetu nyingi ndio hizo hizo 15, 20 humu, lakini watu wanaona kama vile imamu anarefusha. Sababu mfano, hebu tuchukue msahafu tuone aya 15 ambazo ni umeona kama safa hii ya Suratul Almu'minun hii na aya 14. Kwa maana ilikuwa rakaa mbili za mwisho zinakuwa kiwango cha nini? Cha kusoma nini? Safa moja moja. Inaeleweka? Kwa hiyo sasa kama zile rakaa mbili za mwisho urefu wake ni sawa na kusoma aya 15, je, rakaa mbili za mwanzo inakuwaje? Ndio ile kwamba mtu anakwenda Bakia, anakwenda kutawadha, anarudi, bado mtume yupo kwenye rakaa moja. Taban. Anasema qadra 15 aya, kiwango cha aya 10 na ngapi? 15 ndio nusu yake. Warubama iktasara fihima ala al-Fatiha, hii ndio iko wazi, na huenda muda mwingine iktasara akatosheka tu kusoma suratul Fatiha fihima, katika hizo raka ngapi? Raka mbili za mwanzo, kwa maana kila rakaa moja akaishia kusoma suratul Fatiha. Kwa hiyo si tatizo rakaa mbili za mwisho ukasoma nini?
Na tulieleza pia hata raka mbili za mwanzo pia inawezekana ukasoma nini. Kuna yule kijana alikwenda kwa Mtume, Mtume akamuuliza, wewe kwenye swala wasoma nini? Kijana alisemaje? Nasoma Fatiha tu na ninaomba dua zangu kwenye swala basi. Ingekuwa ni lazima kusoma sura nyingine, Mtume angemwambia lazima usome, sababu Mtume hatakiwi kuchelewesha ubainifu katika wakati wake. Wujubu qiraati al-Fatiha, wajibu wa kusoma suratul Fatiha fi kulli rak'a, katika kila rakaa, katika kila rakaa. Waqad amara almusia salatahu, na kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuamrisha yule aliyekosea swala yake biqiraati al-Fatiha, asome suratul Fatiha fi kulli rak'atin, katika kila rakaa. Haithu qala lahu, pale alipomwambia, baada an amarahu, baada ya kumwamrisha, biqiraatiha, kuisoma hiyo Fatiha, fi rak'ati alula, katika rakaa ya mwanzo, akamwambia hivi, thumma fa'al dhalika, kisha fanya hivyo hivyo, yani endelea kuisoma suratul Fatiha fi salatika kulliha, katika swala yako yote, rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, rakaa ya tatu, rakaa ya nne, unatakiwa usome suratul Fatiha. Wa fi riwaya fi kulli raka, katika kila raka soma suratul Fatiha. Kwa hiyo Mtume baada ya kumwamrisha kuisoma Fatiha akamwambia uisome katika kila nini? Kila rakaa. Wa kana yusmi'uhum al-ayata ahyana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yusmi'uhum, anawasikilizisha maswahaba al-aya ahyana, baadhi ya nyakati. Yani ni sunna imamu anaposwalisha zile swala za siri ukadhihirisha kidogo, alhamdulillah alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa nasta'in ihdina siratal mustaqim, yani maamuma wanasikia baadhi ya aya, pia ni katika sunna. Wakanu yasma'una minhu an-naghma, na pia maswahaba walikuwa yasmauna, wanasikia minhu, kutoka kwake, an-naghma, sauti ya kusoma. Bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Ilikuwa baadhi ya nyakati masahaba wanasikia sauti Mtume akizisoma hizi sura. Wa kana ahyana, na pia alikuwa muda mwingine yaqra'u, anasoma biwasamai dhatil buruji wassamai wattariq wa nahwihima, na mfano wa hizo, minasuwari, katika sura mbalimbali. Wa ahyanan, na muda mwingine pia yaqra'u biwallaili idha yaghsha, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma wallaili idha yaghsha wa nahwiha, na mfano wake. Salatu al-asri, swala ya alasiri. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na pia alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fil ulayaini, alikuwa akisoma katika zile rakaa mbili za mwanzo bifatihati alkitab wa surataini, na sura mbili. Hii hadithi tushaipita huko nyuma pia. Yani katika dhuhuri alikuwa akifanya hivyo, na katika swala ya al-asri pia alikuwa akifanya hivyo. Wayatulu fil ula ma la yatulu fi thania, wayatulu, na anarefusha, fil ula, katika raka ya kwanza, ma la yatulu, vile ambapo harefushi, fi thania, katika raka ya pili. Wakanu yadhunnuna, na walikuwa wanafahamu na wanadhania, annahu yuridu bidhalika, kwamba Mtume anakusudia kwa kufanya hivyo, yani kwa kurefusha ile swala yake, bidhalika, kwa kule kurefusha, an yudrika nnasu raka, ili watu waweze kudiriki raka. Wa kana yaqra'u, Na alikuwa anasoma fi kulli minhuma, katika kila rakaa zote mbili, qadra 15 aya, kiwango cha aya ngapi? 15. Yani katika kila rakaa moja, zile rakaa mbili za mwisho zilizobakia, alikuwa anasoma kiwango cha aya ngapi? 15. Qadra nisfi ma, ambacho ni kiwango, qadra nisfi ni kiwango cha nusu, ma ambacho kwamba yaqra'u anachokisoma, fi kulli min rak'atayn, katika zile rakaa mbili, alulayaini za mwanzo, fi dhuhuri, katika dhuhuri. Wa kana yaj'alu rak'atayn al-akhiratayn, na alikuwa akizijalia zile rakaa mbili za mwisho, aqsara, kuwa ni fupi, min al-ulayaini, kuliko zile za mwanzo, qadra nisfihima, hizi za mwisho zilikuwa ni nusu ya zile rakaa mbili za mwanzo. Wa kana yaqra'u fihima, na alikuwa anasoma katika hizo rakaa mbili za mwisho, bifatihati alkitab. Wa kana yusmi'uhum alayata ahyanan, da mwingine anawasikilizisha aya. Wa yaqra'u bisuwari allati dhakarna, na pia anasoma zile sura ambazo dhakarna tumezitaja, fi salati dhuhuri, katika swala ya adhuhuri.